Kesha la asubuhi, Septemba 15 mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninalitukuza jina lako kwa namna ambavyo unatupenda na kutujali. Wana wako na binti zako tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tumeleta haja zetu miguuni pako. Tunakumbuka ahadi yako kwamba tunapochoshwa na mizigo, tuje kwako utupatie pumziko. Nasi tumekuja kwako ukatupatie pumziko. Tunapoenda kujifunza somo hili, tupumzishe mioyo yetu, tupumzishe miili yetu, na ukatufanye tuelewe haya tujifunzayo sasa na mapenzi yako. Ndilo ombi letu asubuhi ya leo katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema kazi kubwa kuliko zote. Imejengeka katika kitabu cha Zaburi ya 144 ile aya 12. Neno la Mungu linasema, wana wetu na wawe kama miche waliokuwa ujanani, binti zetu kama nguzo za pembeni zilizonakishwa kwa kupamba hekalu. Uhusiano bora zaidi unyenyekezao ni ule ulio kati ya mama na mwanawe. Kila mama ana jukumu takatifu kutoka kwa Mungu kupitia kwa watoto aliokabidhiwa ili kuwatunza. Mchukue kijana huyu, binti huyu, anasema, mlee huyo kwa ajili yangu, mpatie tabia iliyong'arishwa kufaa kwa ajili ya makao ya kifalme, ili apate kung'aa katika nyua za Bwana milele. Hii kazi ya kufinyanga, kusafisha na kung'arisha ni ya mama. Tabia ya mtoto ni lazima ikuzwe. Mama lazima aandike kwenye ubao wa moyo masomo ya kudumu hata ya umilele. Kufundisha mtoto ni kazi kubwa kuliko zote zilizowahi kutolewa kwa wanadamu. Mtoto ni wa Bwana, na tangu akiwa mtoto mchanga mikononi mwa mama yake, atafundishwa kwa ajili yake. Nyumbani kunapaswa kuwa mahali pa kuvutia zaidi kwa mtoto duniani, na uwepo wa mama unapaswa kuwa kivutio kikubwa zaidi. Kwa adhabu ya upole, kwa maneno na matendo ya upendo, akina mama wanaweza kuwafunga watoto wao mioyoni mwao. Kuna Mungu aliye juu na nuru na utukufu kutoka kwenye kiti chake cha enzi hukaa juu ya mama huyo mwaminifu anapojaribu kuwaelimisha watoto wake kupinga mvuto wa uovu. Hakuna kazi inayoweza kulinganisha na kazi yake kwa umuhimu. Yeye kama mchoraji hajachora umbo la uzuri kwenye turubai, wala kama mchongaji kuichonga kutoka kwenye marumaru. Yeye kama mwandishi hajajumuisha wazo zuri kwa maneno yenye nguvu, wala kama mwanamuziki kuelezea hisia nzuri katika wimbo. Ni kazi yake kwa msaada wa Mungu kukuza katika nafsi ya mwanadamu mfano wa Mungu. Mfalme katika kiti chake cha enzi hana kazi kubwa kuliko kazi ya mama. Mama ni malkia wa nyumba yake. Anao katika uwezo wake uundaji wa tabia za watoto wake ili waweze kufaa kwa maisha ya juu ya kutokufa. Malaika hakuweza kuomba utume wa juu zaidi. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Kumbuka linasema kazi kubwa kuliko zote. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.